Twende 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 baba, sisi tuna taratibu zetu. Waliokuambia uongozi stati nani? Uongozi kwenye nini? Fanya nini?
Hiyo ndio kona. Hii hapa. Kwa sababu wengi
Kwa kusema kweli, tuna masikitiko makubwa sana kuondokewa kwa kiongozi wetu mwenezi wa kata ya Mwandege juu ya msiba huu uliotokea. Lakini pamoja na hayo, tunashukuru sana viongozi wetu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa kuweza kumgusa jambo hili na yeye kuja kufika hapa kuweza kutufariji na kuifariji familia ya marehemu. Lakini vile vile nawashukuru sana viongozi wangu wa wilaya, na wao jua msiba huu masikitiko yao kuweza kuhudhuria hapa kushirikiana nao kwa pamoja kuweza kumstiri mwenzetu huyu. Lakini bado tuko katika huzuni na bado tuko katika msiba na kuwafariji wazazi wa marehemu. Kwa kusema hayo machache, natoa shukurani tu zangu za dhati kwa viongozi wote mkoa mpaka wilaya mpaka taifa ambao kwa wamefika hapa kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya marehemu huyu. Huyu ni kiongozi wa mfano, ni kiongozi alikuwa hagombani na mtu, ni kiongozi ukimpa ushauri anaukubali, ni kiongozi alikuwa anapenda watu na kukipenda chama. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Idi Adam Mizumo, katibu hamasa na chipukizi UVCCM mkoa wa Pwani. Leo tumeweza kuja kumstiri ndugu yetu katibu mwenezi wa kata ya Mwandege ndugu Mshamu ambaye ameaga maisha hapo jana.
Tunasikitika kwa kifo chake, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga. Kama familia wana CCM tunasema tunashukuru sana kwa muda ambao tumeutumia tukiwa naye hai, lakini pia tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumwekea maisha mazuri huko anapokwenda katika maisha yake ya akhera. Lakini kingine nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanzania, wana CCM wenzangu. Binadamu wakati wetu ni mfupi sana. Hivyo tunaishi, lakini tusisahau kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anampendeza, kwa sababu mauti yapo karibu kuliko uhai tuliokuwa nao. Lakini nini nakusudia kusema hivi? Marehemu huyu ambaye ameaga maisha alikuwa ni kiongozi wa mfano kwenye kata ya Mwandege. Kwanza, alikuwa ni mtu wa kushirikiana na jamii,